He told him that his life is gonna change.
Maisha yake ilikuwa gumu,
His life was so difficult.
alikuwa amelemewa.
He was not able to do it.
Ametuambia vizuri, hakudhani kama mtoto ataenda shule, lakini vile tuliita Bwana, Bwana naye alitenda, Bwana naye akafungua njia.
He has told us he did not think that his children but because we called on the name of God, God did it. He opened his way.
Nataka niongeleshe moyo uliye mahali hapa siku ya leo.
I want to talk to someone.
Neno la Bwana limetuambia vizuri katika Yeremia 29 verse 11, naye mambo yetu
The word of God has said in Jeremiah 29:11 that our thing
mwishowe yatakuwa mazuri.
at the end it will be all right.
Kwa hivyo sitaki ukufe moyo kwa sababu ya kile unapitia.
So I don't want you to break broken for what you are going through.
Sitaki ukufe moyo kwa sababu ya kile hauna.
I don't want your heart to be down for what you don't have.
Sitaki ukufe moyo kwa sababu bwana yako anakusumbua.
I don't want your heart to go down for your husband is disturbing you.
Tumeambiwa Yohana anatuambia tutengeneze njia za Bwana.
We have been told about Yohana that we are to prepare our way.
Ah, brother sister, siku ya leo tengeneza njia za Bwana, kwa maana anakuwaza mawazo mazuri.
Oh, brother and my sister, today, make the way for the Lord. Because his daughter are okay.
Anakwambia anapopita, anapopita mahali pale apate njia ziko sawa, apate roho iko sawa.
He says when he passes here, he will find the way is all right. He will find your way is okay.
Anasema mambo yako yatakuwa mazuri.
He says your ways will be okay.
Pigia Bwana makofi mazuri, kwa maana mambo yako yatakuwa mazuri.
Clap for the name of the Lord today. Because everything will be all right.
Ninataka uamini ile neno, amini lile neno peke yake, kwa maana litakuwa hivyo.
I want you to believe in this word. Believe in this word today. Because it will happen like that.
Tulifanya mkesha mkubwa
We had a kesha
wakati wa kuvuka mwaka,
when we were closing the year.
nikaambia watu kunao watapokea ploti zao kama mimi,
He told everybody that there are those going to receive their plot.
kunao watapokea ndoa nzuri,
Some will receive good marriages.
kunao wataolewa.
Some will be married.
Na nashangaa kwa sababu already wengine wameolewa na hawajatoa ushuhuda.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Nashangaa kwa sababu wengine wameolewa na hawajatoa ushuhuda.
And some today have not even testified that they are already married.
Kwa hivyo ningetaka kuambie, jiangalie sana na ukuwe makini sana wakati neno linapopita,
I want to tell you, look at yourself very much. When the word passes,
na ndio nataka leo niende polepole,
that is why I've decided to take step by step.
kwa maana Marko 4:14
Because Mark 4:14, it says
inasema ile neno likipandwa ndani yako.
that the word that has been planted in you.
Hebu fungulia pale tusome, mama kitu nifungulie tusome.
Mark
Marko 4:4.
Mark 4:4.
Haleluya!
Amen.
Unakaa unafanya haraka sana, uko tu pale kwa Mathayo hapo nyuma, hapo tu kwa Mathayo utaiona pale.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Basi kila mara utukuzwe.
Amen.
Hebu tusomee.